Siku chache baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha hoja kumwondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Asante sana.
Gachagua ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa alichaguliwa na wengi wa Kenya pamoja na Rais William Ruto, hivyo kuondolewa kwake mamlakani hakuwezi amuliwa na watu wachache na kutaka uamuzi wa Kenya kuheshimiwa.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa, na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini. Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5, na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini.
Naibu wa rais akionyesha imani yake na idara ya mahakama na kusema ana matumaini kuwa kesi yake itakapowasilishwa huko, mahakama itatoa uamuzi wa haki.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our Constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme.
Gachagua amewahimiza Wakenya kusalia wakiwa watulivu wakati hayo yote yanapoendelea na kuwataka viongozi wa kidini kuombea amani na umoja wa taifa hili.
Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu.
Amezungumza haya alipohudhuria ibada ya shukurani katika kanisa la Kianglikana Embu. Isaac Musyoka, Undugu TV.